Chato kwanza, afya, moyo wako, moyo wako, afya yako. Karibuni sana kwenye vipindi vyetu vya afya mwaka huu 2020 Chato. Kabla sijaenda kwenye somo la leo ambalo linasema kwamba kuhusu afya, ningependa kuwashirikisha juu ya maswali machache ambayo ndugu wasikilizaji wamekuwa wakisikiliza na wamekuwa wakitaka kuuliza maswali. Swali la kwanza linatoka kwa mtu mmoja anaitwa Abdalla Hussein, anatuma kutoka Tanga mjini. Anasema nawapata vizuri, lakini napenda kujua, je, kama na magonjwa ya kuambukiza naweza kuishi na familia yangu kwenye nyumba moja? Jibu ndio. Inategemea aina gani ya ugonjwa ambao unaweza ukaambukiza kwa familia. Napata mtu mmoja visiwa vya Komoro ametuma message, anasema mimi na familia yangu tumewahi kupata virusi aina ya Ebola lakini haikuthibitishwa. Je, ungeweza kuishi? Jibu hapana. Kama familia haiwezi kupata contact ya Ebola ukiwa ndani ya familia, aidha kwenye muingiliano fulani wa virus. Anaongea Hashim Huseni kutoka Arusha. Anasema nawapata vizuri katika viwanja vya Chato, Mungu akubariki, lakini napenda kujua, je, mimi nimeathirika na ugonjwa wa matende, je, naweza kupata tiba? Jibu ndio, unaweza kupata tiba kwa njia mbalimbali, unaenda kwenye kituo cha afya. Mimi naitwa dash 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 sitaji, nina magonjwa ya zinaa na inawezekana kabisa nimeambukiza wake zangu watatu. Je, naweza nikatibu peke yangu? Jibu hapana, unatakiwa utibiwe wewe na wake zako wote watatu. Swali lingine limetoka Shinyanga, anaitwa Mambo Mamvera. Yeye anasema kwamba tunawaona sana lakini wakati fulani sauti haisikiki, tunaomba muweze kurekebisha mitambo yenu. Nafikiri wataalamu wamesikia, wanalifanyia kazi. Asante. Somo la leo linasema siri ya magonjwa duniani. Siri ya magonjwa duniani. Magonjwa mengi yanatokana na mwingiliano wa wanyama na wadudu na mahusiano yasiyofaa. Nikisema mahusiano yasiyofaa ni kwa maana kwamba viumbe vingi huwa vinafanya mawasiliano. Tunaishi kwa kuwasiliana na tunaishi kwa kutegemeana. Wadudu wanategemea binadamu ili waendelee kuishi. Mimea inategemea binadamu ili iendelee kukua. Vile vile pia wanyama wanategemea wanadamu. Na vile vile sisi kama wanyama aina fulani tunaweza tukawa na uingiliano fulani na wanyama unaowafahamu. Kwa hiyo hapo ndiyo ilipotokea chanzo cha magonjwa. Swali linakuja, sababu ya magonjwa na maambukizi ni nini? Kuna aina mbili ya sababu ya magonjwa. Kuna magonjwa yasiyoambukiza na magonjwa yanayoambukiza. Magonjwa yanayoambukiza kitaalamu tunaita infectious disease. Magonjwa yasiyoambukiza tunaita non-communicable disease. Na magonjwa yanaweza akaambukiza kwa njia ifuatayo. Inawezekana kwa njia ya hewa, inawezekana kwa njia ya kugusana, inawezekana kwa njia ya kushirikiana kimwili, inawezekana kwa njia ya kula vyakula vyenye viini vya wadudu, inawezekana kushirikiana kwa nguo, inawezekana kupewa damu ya mtu mwenye maambukizi. Magonjwa yasiyoambukiza yanaweza yakawa yametokana na kuzaliwa na mwanadamu, kwa maana akizaliwa akiwa na ugonjwa au akawa anapata kaina fulani ya kemikali, au inawezekana kaina fulani ya sumu, vyakula vyenye madini ya zebaki, na wakati fulani nyama nyekundu au pombe na sigara, au usongo wa mawazo na uzito wa kupindukia. Mfano wa magonjwa ya kuambukiza ni mfano wa magonjwa yapi? Mfano wa magonjwa ya kuambukiza, tuna aina ya ugonjwa unaitwa virus au virusi. Na virusi tuna mfano wa magonjwa kama Ebola, mmesikia mara nyingi kwa Kongo, imekuwa ikitangazwa mara kwa mara. Tuna aina ya virus wanaita rotavirus, kuna mafua makali, kuna ukimwi, kuna homa ya ini na rubela. Lakini pia tuna aina ya magonjwa kama yanatokana na bakteria. Haya ni kwa mfano kipindupindu, kisonono, kifua kikuu, kaswende, kuharisha na kadhalika. Fangasi, kuna aina fulani ya fangasi, kwa mfano homa ya ubongo, magonjwa ya ngozi, na wakati fulani kuna magonjwa yanayosababishwa na parasite, kwa mfano malaria na minyoo. Mfano ya magonjwa yasiyoambukizwa ni magonjwa aina gani?
Magonjwa yasiyoambukiza ni yale magonjwa ambayo hayawezi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Mfano ni magonjwa gani yasiyoambukizwa? Mgonjwa wa kwanza ni sukari. Ugonjwa wa pili ni shinikizo la damu au hypertension. Ugonjwa wa tatu ni kuungua kwa mishipa ya moyo, ischemic heart disease. Ugonjwa mwingine ni kuulika kwa viungo vya mifupa, gout, ugumba, sterility, tasa, infertility, pamoja na saratani, kansa, pamoja na viharusi, stroke. Je, utajuaje iwapo mtu amepata maradhi? Utajuaje sasa mtu amepata maradhi? Dalili zifuatazo zinaweza zikaonyesha kwamba mtu anaweza akawa ameanza kuugua. Nisikie kwa makini msikilizaji. Je, una mwingiliano wa kudhoofika kwa moyo au kwa afya? Kuna mtu anaanza kuonyesha dalili ambazo ni rahisi. Dalili hizi ni zipi? Mfano, uchovu, kukosa usingizi, kukosa hamu ya chakula, kupoteza hisia tendo la ndoa kwa wanaoshiriki, kupata jasho linalochelewa kukauka kwenye mwili, kupungua kwa kiwango cha haja kubwa au haja ndogo, kupata choo na mabaki ya chakula, kupungua uzito. Hizi dalili zinaonyesha kwamba mtu anaweza akaanza kuonyesha dalili za kuugua. Sasa je, ni dalili zipi ambazo zinaonyesha sasa mtu huyu amekuwa mgonjwa tayari? Ni dalili zipi? Jambo la kwanza, homa, kichwa kuuma, kichefuchefu, kizunguzungu, kuumwa kichwa, viungo vya mwili kutapika, kupata choo ngumu, mwingine kukosa kabisa hamu ya kula, kukohoa, kuharisha, kuumwa kwa miguu na mifupa na kuchanganyikiwa. Ukiona dalili hizi ni kwamba wewe sasa ni mgonjwa. Je, dalili mbaya ambazo zinaonyesha kwamba ugonjwa umefika hatari ni dalili zipi hizi? Moja, kukohoa, kukosa fahamu kabisa, kuzimia, maumivu makali ya kifua, kutoa damu nyingi kupita kiasi, kutokupata haja ndogo kabisa, kushindwa kupumua ukiwa umekaa au umelala, tumbo kujaa na kuvimba, kushindwa kupitisha haja ndogo kabisa, damu ngozi kunyauka, kushindwa kuona ghafla. Ukiona dalili hizi ni kuonyesha kwamba dalili za hatari, mtu ameanza kuugua na ugonjwa umefika katika hatari. Sasa dalili zipi zinaonyesha kuwa inawezekana mtu anaweza kupoteza maisha? Kwamba hatua zisipochukuliwa inawezekana huyu mtu akapoteza maisha. Dalili zipi? Dalili ya kwanza ni kupotea kwa mapigo ya moyo, silent heartbeats. Mbili, kupotea kwa msukumo wa damu, bradycardia. Tatu, kuongezeka kwa msukumo wa damu, tunaita arrhythmia kitaalamu. Jambo lingine, kupanuka kwa mpira wa jicho, dilated pupils. Jambo lingine, kushuka kwa sukari kupita kiasi, hypoglycemia. Mapafu kujaa maji, pulmonary edema. Ubongo kujaa maji na wakati fulani figo kusimama ghafla. Ukiona dalili hii kwa mgonjwa, ni maana yake kwamba hizi zinaonyesha mgonjwa anaweza akapoteza maisha. Je, swali inakuja, mtu ambaye hajapata dalili hizi afanye nini? Ambaye hajawahi kusikia kupata dalili hizi afanye nini? Kuna wakati mtu anaweza akawa anaumwa ila aonyeshi dalili zozote. Elewa hilo. Jambo la pili, kuna baadhi ya wagonjwa mtu akiwa nayo haina fulani ya ugonjwa hawezi au anaweza kupoteza dalili. Mfano, mtu akiwa anashambuliwa na sukari anaweza akawa na shida kubwa ya moyo kusimama, asionyeshe dalili kwa sababu ana ugonjwa wa sukari. Na kwa maana hiyo huyu mtu anaweza akapoteza maisha bila kuonyesha dalili yoyote. Wakati fulani mtu anaweza, kinga ya watu inatofautiana kwa kisa dalili za ugonjwa. Watu wengine anaweza akapata okay.
Kinga ya mtu inatofautiana wakati fulani. Inawezekana leo ukaonekana na malaria, ukaanza kuharisha, ukaanza kuwa na homa. Lakini kuna mwingine akienda mahali fulani haonyeshi dalili kwamba ana homa au ana malaria. Matokeo yake nini? Watu wanatofautiana namna gani amepata magonjwa na aina gani mwili wake unaonyesha dalili za kuugua. Wakati fulani kwenda hospitali kufanya vipimo vya awali na kuchunguzwa magonjwa ni muhimu zaidi kama hujawahi kuonyesha dalili yoyote. Jambo lingine, kuendelea kuishi kwa tahadhari za maambukizi. Sasa inakuwaje pale ambapo labda mtu ameonyesha dalili za maambukizi, afanye nini? Yeye ameshaonyesha dalili za maambukizi, afanye nini? La kwanza, kama ameonyesha dalili za maambukizo, jambo la kwanza kabisa asishirikiane na mtu yeyote kwa kugusana. Jambo la pili, kama inawezekana, asishirikiane na mtu yeyote kwa vyombo vya kutumia vya ndani vya chakula. Tuna baadhi ya vyakula baadhi ambavyo vya magonjwa fulani yanaambukiza kwa kupitia kushirikiana chakula. Kwa mfano, magonjwa ya tumbo kama typhoid, magonjwa kama minyoo yanaweza yakamshirikisha mtu kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo wakati fulani kushare vyombo au kushiriki vyombo pamoja ambavyo vya kulia chakula huwa wakati fulani si salama. Mtu huyu ashauriwi wala aishauriwi kwamba kama anaweza kuweza kushirikiana kuvaa nguo ya mtu mmoja na mwingine, haishauriwi. Najua watu wengi, wanafunzi wengi wakiwa boarding wameweza kushauriana kuonyesha kwamba wanapendana sana kwa kushirikiana kuvaa nguo aidha za ndani aidha nguo zingine, kwa kushirikishana kwamba wanapendana. Jambo hili ni hatari kubwa. Jambo lingine, kama unakohoa, tumia kitambaa kuzuia kikohozi chako kwenda kwa mtu mwingine. Jambo lingine, kama inawezekana unalala kitanda kimoja na wewe umeathirika, jitahidi kuepuka kulala na mtu ambaye hajaathirika. Kumbuka kuna magonjwa ambayo yanaambukiza kutokana na kugusana kama magonjwa ya ngozi na magonjwa mengine kama kaswende na magonjwa mengine ya zinaa au magonjwa mengine kama ya homa ya ini. Na inakuwaje kwa mfano mtu ameonyesha dalili za magonjwa yasiyoambukiza, afanye nini? Kama mtu ameonyesha dalili za magonjwa yasiyoambukiza, jambo la kwanza kabisa unashauriwa kwanza kukubali hali ambayo hunayo. Sasa mimi nimegundulika na pressure na shinikizo la damu, kukubali kwamba sasa na ugonjwa ni swala lingine, kuumwa ni swala lingine, na kukubali ni swala lingine. Ukubali kwamba unaumwa. Kukubali kwamba unaumwa inakupelekea hatua njema ya kuweza kupata ufafanuzi kwa maana ya matibabu na uchunguzi zaidi. Jambo lingine la pili, kama umegundulika na ugonjwa usioambukiza, kwa mfano sukari, sala linalofuata ni kwenda hospitali haraka. Unapokwenda hospitali unakwenda kwa ajili ya kuangalia aina gani ya viungo ambavyo vimeathirika baada ya kupata magonjwa yasiyoambukiza. Kwa mfano, mgonjwa anapogundulika na sukari mara nyingi au ana shinikizo la moyo hypertension, mara nyingi huwa hatuendi kutibu pressure. Tunachoangalia, tunaangalia aina gani ya athari ambayo amepata ndani baada akiwa amepata pressure. Mfano, unapokuwa na shinikizo la damu, kwa mfano hypertension, kiungo cha kwanza kabisa kuathirika ni ubongo. Kiungo cha pili kuathirika ni macho. Kiungo cha tatu kuathirika ni mapafu. Kiungo cha nne kuathirika ni moyo wenyewe. Kiungo cha tano kinachofuata ni figo. Kiungo cha sita ni viungo vya uzazi, na kiungo cha saba ni nerves au misuli ambayo inafanya mawasiliano ya mwili. Sasa unapokuja hospitali umegundulika na high blood pressure au na shinikizo la damu, tunachokifanya tunaangalia aina gani ya viungo ambavyo vimekwisha kuathirika, tunaangalia namna gani ya kusaidia, na ndiyo maana matibabu ya huyu mgonjwa yanakwenda katika maisha yake yote. Unapokuwa na sukari, hatuji kutibu sukari yako kwamba ishuke. Tunachokifanya, tunaangalia sukari imeathiri kitu gani, na mara nyingi sukari inaathiri macho kwa asilimia kubwa, inaathiri figo kwa asilimia inayofuata, na inaathiri mishipa ya moyo na mishipa ya kichwa. Kwa hiyo tunaangalia kama huyu mtu hajapata madhara ya figo, Tunaangalia namna gani ya kulinda figo yake isiendelee kuharibika. Hatuangalii sukari iliyopo ndani ya kiwango chako, tunaangalia madhara makubwa ambayo yameleta madhara kutokana na sukari. Kwa hiyo yule ambaye ameonekana amepata shida ya magonjwa yasiyoambukiza, kwenda hospitali ni jambo la msingi sana. Nini swala lingine linalofuata? Magonjwa ya yasiyoambukiza yanaweza yakapelekea mtu akapata magonjwa ya kuambukiza. Kivipi? Kwa sababu unapopata magonjwa yasiyoambukiza, jambo lingine linalofanya ni kwamba kiungo chako chochote kile cha mwili kinaweza kaingia kwenye shida. Na mojawapo ya kiungo kinachoingia kwenye shida ni mfumo wa damu. Na hiyo damu yako inaweza kinga yake ikapungua. Ikipungua kinga yake, unaweza ukapata madhara mengine rahisi, kwa mfano magonjwa mbalimbali, kwa sababu wewe tayari ni mdhaifu. Na ndio maana wagonjwa wengi wa sukari wamepata madhara mengi ya maambukizi, wakipata fangasi, wakipata magonjwa ya UTI, ya maambukizi ya mkojo na magonjwa mengine mengi sana. Kwa hiyo unachokifanya, njia nyingine ya kusaidia ni kuweza kuchunguza ili usipate magonjwa yanayoambukiza. Namna nyingine ya kuweza kujua kuishi kwamba umepata magonjwa yasiyoambukiza ni namna ya kupata maelekezo ya kutumia dawa katika maisha yako yaliyobaki duniani. Kumbuka, magonjwa haya yana muda wa kuishi duniani. Kwa mfano, mtu leo anayepata tatizo la moyo kupanuka, misuli ya moyo kupanuka, hii hali kitaalamu tunaita dilated cardiomyopathy. Mtu huyu akipata tiba ambayo inastahili, uwezo wake wa kuishi ni miaka 3 tu duniani. Sasa iwapo kama huyu mtu anaweza akaamua kupuuzia matibabu yoyote, maisha yake yanaweza asifike miaka 3 ambayo inazungumzwa. Jambo la msingi, ukipewa matibabu ya dawa unatakiwa utumie kwa usahihi na kwa maisha yako yote. Changamoto niliyopata leo wakati natibu wagonjwa wengi mbalimbali, tumeona wagonjwa zaidi ya 100 leo. Na wagonjwa wengi waliokuja katika maeneo yetu ni wagonjwa ambao wamekuwa na magonjwa yafuatayo. Moja, magonjwa yasiyoambukiza. Tumepata wagonjwa wengi wenye shinikizo la moyo, wagonjwa wengi wenye sukari, wagonjwa wengi wenye matatizo ya mifupa na miguu. Tumepata wagonjwa ambao wana maambukizi. Tumekuta wagonjwa wengi wenye maambukizi ni wale ambao wana maambukizi ya magonjwa ya ngono, na ni wengi sana. Familia moja imeathirika na wagonjwa kama hao, sio familia moja na zaidi na nyingi. Sasa nini kifanyike? Katika hatua ya kuwapa suluhisho na kuwauliza wagonjwa wengi walikuwa wanazungumza, anakwambia na ugonjwa huu miaka 5, miaka 3, miaka 2. Unamuuliza umekuwa ukitumia dawa? Anasema sijaenda hospitali kabisa. Kwa nini? Anasema mimi nimeambiwa ugonjwa umelogwa, baba yangu alikuwa nayo, mjomba wangu alikuwa nayo. Na bahati mbaya kuna wagonjwa baadhi leo ambao tumeamua kuwapeleka hospitali ya rufaa kwa sababu hatuna uwezo wa kuwasaidia. Wanahitaji hatua ya kulazwa, hatua ya upasuaji, hatua ya kuweza kuzuia magonjwa yasiende kwenda mbali. Leo ukipata kaswende, una 90% ya kupata aina mbili ya kaswende ikashambulia ubongo. Tuna watu leo tumepata ambao wamepata kiharusi kutokana na magonjwa ya kaswende, magonjwa ya zinaa. Kuna wagonjwa leo tumekutana nao wamepata magonjwa ya maambukizi ya kifua kikuu, lakini hawatumii dawa, wanatumia dawa za ramli ya kuombewa na kupigiwa mambo yanayofahamu wenyewe. Na wito wangu jioni ya leo, tujifunze kufahamu namna ya kupata dalili za magonjwa, namna gani magonjwa yanaingia, namna gani dalili zinaonyesha, na tusipuuzie dalili yote ya mgonjwa anayoonyesha. Tunatoa wito pia, kesho tutaendelea na kliniki yetu kwa wale ambao wanafahamu kwamba wana wagonjwa nyumbani na bado wamekaa nyumbani, wana wagonjwa wako mahali fulani hawapati matibabu. Mwambie rafiki yako kwamba tumekuja na wataalamu mbalimbali. Daktari bingwa wa macho ametoka hapa saizi ameeleza habari ya macho. Kesho mtasikia madaktari wengine wakieleza habari ya magonjwa mengine. Lakini tunachokuomba ni kwamba ukija kwetu kesho, kuwa wazi, hatutataja jina lako sisi, haituhusu sana. Tunataka kusaidia wewe ufahamu namna gani ya kuweza kusaidikika. Serikali yetu inafanya kazi kubwa sana kuokoa wananchi wake, na sisi kwa kupitia huduma yetu tunataka tukusaidia na wewe ili uweze kupona. Kwa hiyo kesho tunaomba unapokuja kuwa wazi, mwambie daktari, mimi natumia dawa za kienyeji hizi hapa, mimi natumia dawa za hospitali hizi nimeacha, mimi na wake 15, katika 15 wanne wamekufa na maambukizi haya. Nimefurahi mtu mmoja leo alikuwa wazi sana, aliniambia mimi nimeathirika na virusi vya ukimwi na wake watatu, lakini sijawaambia.
Na nikamwambia kwamba kama hujawaambia ni kosa, kwa sababu ukipata maambukizi mapya maana yake unapoteza maisha mara mbili. Kitaalamu tunaita kitu kimoja viral load. Ukipata maambukizi leo ya virusi kama vya ukimwi au virusi kama vya maini, ukipata maambukizi mapya mara ya pili unapata viral load inaongezeka mara mbili zaidi. Kwa hiyo wewe unaweza ukaugua mara nne zaidi ya yule. Na ndio wale wenye dhana ya kuambukiza magonjwa kuambukiza wanafikiri wanapata nafuu, maana yake anajiua yeye mara mbili zaidi. Kama kuna watu kama hao jioni ya leo ambao wanafikiri wameambukizwa, wanataka kuambukiza magonjwa kwa watu wengine, anaweka hatari yake mara mbili zaidi. Asanteni sana, karibuni sana kwenye maswali yetu yale. Namba yetu ni ya kila siku, nimepokea maswali mengi sana, tuendelea kuyajibu. Namba ni 0754 20 95 77. 0754 20 95 77. Karibuni sana. Kama mtu ana swali lolote, ana ushauri wowote, ana jambo lolote kujua kuhusu afya, karibu kwa hiyo swali, kwa maana kutuma ujumbe. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Chato. Asanteni.
Chato mwaka 2020.
Mungu kwanza.
Mungu kwanza.
Chato mwaka 2020.
Ni vipindi vizuri ambavyo vinaendelea. Mtazamaji na msikilizaji wa Hope Channel Tanzania, ni Mungu Kwanza inaendelea hapa Chato jijini Geita.
Ya, tuendelee tu kuwapongeza wale ambao mnaendelea kutuma taarifa zenu katika vituo vyetu mbalimbali nchini Tanzania. Mungu aendelee kuwabariki sana, na niwasihi tu ya kwamba endeleeni kualika watu wengi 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 ili tuweze kubarikiwa pamoja katika mikutano hii.
Kuna masomo haya ya afya ambayo yanaendelea.
Naam.
Profesa amesema kwamba watu wanatakiwa kuwa wawazi, lakini pia wanatakiwa kumtegemea Mungu katika mambo yao yote.
Ni kweli. Na baada ya hapo basi ule muda mwafaka ambao tunaenda kusikiliza neno kuu kutoka kwa Pastor Aza Nyamakababi. Jioni ya leo tutakuwa na somo la pekee sana. Nikumbushe tu ya kwamba siku ya jana tulikuwa na somo linalosema kinga ni bora kuliko tiba. Lakini katika jioni ya leo kutakuwa na somo la pekee sana ambalo linasema nani mama yake shida? Orpa, unamfahamu mama yake shida?
Mama yake shida simfahamu, lakini tu nimwambie msikilizaji na mtazamaji pamoja na washiriki pamoja na wageni wote ambao wamekaa hapo kwa ajili ya kusikiliza mahubiri haya ya Mungu Kwanza, waendelee kuhudhuria ili kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu Mungu.
Kaa tayari kwa ajili ya somo la jioni ya leo, na kabla ya somo basi nipende kukiita kikundi cha Mungu Kwanza Singers kwa ajili ya wimbo wa mkutano, wimbo wa mkutano. Na baada ya hapo mchungaji Aza Nyamakababi atakuja moja kwa moja kwa somo la jioni ya leo. Mungu akubariki na karibuni sana.
Mungu wa kwanza, Mungu wa kwanza, maishani mwetu awe wa kwanza, kwa jirani pia afanywe wa kwanza. Mungu kwanza, awe wa kwanza katika nyakati zote. Mungu wa kwanza, nyumbani, shuleni, awe wa kwanza. Katika shughuli zetu mfanye wa kwanza. Mungu kwanza, awe wa kwanza. Mungu wa kwanza, Mungu wa kwanza, maishani mwetu awe wa kwanza. Kwa jirani pia afanywe wa kwanza. Mungu kwanza, awe wa kwanza. Kwa akina mama wote, Mungu wa kwanza. Kwa akina baba awe wa kwanza. Kaka dada, kumbukeni, Mungu wa kwanza. Mungu kwanza, wa kwanza. Kwa jirani pia afanywe wa kwanza.
Maishani mwetu awe wa kwanza, kwa jirani pia afanywe wa kwanza. Mungu kwanza, awe wa kwanza. Mungu kwanza, awe wa kwanza. Mungu kwanza, awe wa kwanza.
Chato 2020. Mungu kwanza. Katika jioni ya leo ninapenda kuwakaribisha kwa kipindi cha pekee ambacho tunakwenda kutafakari maandiko matakatifu. Ninapenda tuweze kumkaribisha Mungu wetu tunapokwenda kulisoma neno lake. Naomba kila mmoja mahali alipo akapate kusimama katika viwanja hivi tuombe. Baba mtakatifu, tumekuja mbele zako jioni ya leo ili ya kwamba ukapate kuzungumza nasi katika viwanja hivi, ili ya kwamba wote wanaotufuatilia katika vyombo mbalimbali duniani wakapate kusikia sauti yako. Zungumza nasi sasa katika jina lake Yesu, amina. Mungu kwanza. Mungu kwanza. Chato 2020. Katika siku ya leo kichwa cha somo kina soma nani mama yake shida? Nani mama yake shida? Inaelekea familia ya kwanza katika ulimwengu huu ilipata mtoto wa kikopo. Familia ya kwanza katika dunia hii ilipata mtoto wa kambo kabla ya mtoto Kain aliyeitwa mtoto wa kwanza kuzaliwa katika familia hiyo. Tunaweza tukamwita mtoto wa familia hii wa kwanza kabla ya Kaini jina lake Shida. Shida ni mtoto asiye na jinsia. Shida si mtoto wa kiume, Shida si mtoto wa kike. Wakati wote Shida anapotembea, anatembea akiwa amebeba mwamvuli. Chini ya mwamvuli anaubeba Shida anakuwa akiambatana na matatizo tofauti tofauti. Moja ya tatizo lililo chini ya mwamvuli wake Shida ni ukosefu wa fursa za kiuchumi. Moja ya tatizo analotembea nalo chini ya mwamvuli wake mtoto Shida ni ukosefu wa elimu. Tatizo chini ya mwamvuli analotembea nao Shida ni ukosefu wa chakula, ukosefu wa maji. Mtoto Shida anatembea na ukosefu wa uwajibikaji, anatembea na ukosefu wa uwazi, anatembea na ukosefu, anatembea na rushwa. Mtoto Shida anatembea na ukosefu wa migogoro ya kidini. Mtoto Shida anatembea na umaskini. Mtoto Shida anatembea na kukosekana kwa usawa, anatembea na vita, anatembea na shida katika kipato. Shida alipozaliwa katika dunia alikuwa kwetu akifuatana na magonjwa, alitembea akifuatana na machafuko.
Mahali popote utakapokutana naye. Fahamu, alipozaliwa mtoto huyu muda mchache kabla ya kuja kwake duniani, Mungu alikuwa amewatuma malaika zake wakapate kuzungumza na wazazi wetu wa kwanza, ili malaika wakapate kuwadhihirishia wazazi wetu, jamani, mnapokuwa katika bustani hii niliyowaweka mimi Mungu, msitengane. Msitengane kwa sababu ninafahamu mkiwa pamoja, umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Hatari utakayokutana nayo kama umetengana na mwenzako, uwe ni baba wa familia, uwe ni mama wa familia. Mungu anawaambia watu hawa katika bustani, itakuwa ni pungufu hatari hiyo kama mtakuwa pamoja. Lakini jioni ya leo Mungu badala ya kuwatuma malaika zake anashuka peke yake akienda katika bustani. Sio mara ya kwanza kwa Mungu kuingia katika bustani kukutana na wana na binti yake. Akiwa amewatembelea watoto wake anaowapenda, amekuwa akija katika bustani kuwafundisha yeye binafsi aliyewaumba. Yeye amewaambia siku za nyuma ya kwamba furaha yenu ninyi watoto wangu, furaha yenu inapatikana katika utii wa maagizo ninayowapatia mimi nimewaumba. Ninafahamu furaha yenu inatokana na maagizo na utiifu katika maagizo hayo. Maelewano katika chochote ambacho nimekiumba, mnachokitazama katika ulimwengu huu yanatoa amani katika dunia nzima. Mkiweza kutii nilichowaambia Adam na Hawa, mtabaki mkiwa watu wenye furaha ikiwa mtachagua kufuata sheria zangu. Ninyi Adam na Hawa kama malaika mpo sasa hivi chini ya matazamio. Ninyi Adam na Hawa, furaha yenu itadumu peke yake tu kwa uaminifu wenu kwa sheria niliyoiweka mbele yenu. Mkitii Adam na Hawa mtaishi. Ikiwa mtachagua kutokutii mtaangamia. Furaha ya kila mmoja wenu anayenisikiliza katika viwanja hivi, furaha ya kila mmoja wenu anayenisikiliza popote katika ulimwengu huu jioni ya leo inapatikana katika kutii kile ambacho Mungu anakuagiza wewe hata sasa kupitia katika maandiko yake matakatifu. Furaha ya kila mmoja wenu inapatikana katika kumtii Mungu katika kila jambo analolileta katika maisha yako. Usidhani ya kwamba furaha yako inapatikana katika kingine chochote kile. Wamejaribu watu kutafuta furaha yao katika mali, wamefika mahali mali ikashindwa kuwaletea furaha, pamoja na kwamba wanayo ndani ya nyumba. Wamejaribu watu kupata furaha katika uzinzi, lakini uzinzi ukashindwa kuwaletea furaha, kwa sababu walifika mahali wakaona ya kwamba tunachokifanya mbona hakituletei furaha. Furaha ya kila mmoja wetu inapatikana, ndugu zangu, katika kutii anachotuambia Mungu wetu katika maandiko yake matakatifu. Shida inayojitokeza katika jioni ya leo, jina shida katika lugha ya wenzetu darasani tunasema problem. Shida inayojitokeza katika jioni ya leo katika dunia hii, anazaliwa huyu anayeitwa shida. Kinachosababisha shida ije katika ulimwengu wetu ni hiki: mama wa binadamu wote. Mama huyu anapoingia katika bustani siku hii, anapoachana na mume wake, mama anachagua kula tunda, anachagua kuuma kitu ambacho amekatazwa asikiume. Katika Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6, neno la Mungu linasema mwanamke akaona, akauona mti unafaa kwa chakula, akauona mti unapendeza macho, Akaona ni mti wa kutamanika kwa maarifa, akatwaa katika matunda yake akala. Katika maisha yako ndugu zangu, utakutana na vitu ambavyo utadhani hivi vinapendeza na utadhani hivi vikiingia katika mfumo wa mwili wako vitaleta furaha. Ndugu zangu, mama alichagua kuuma tunda, tukazaliwa mtoto jina lake Shida. Idadi ya matatizo ambayo Shida ametuletea katika ulimwengu huu hatuwezi tukatimiza orodha yake. Inaendelea kukua siku hata siku. Kitendo cha mama huyu kula, kitendo hiki tunakiita kitendo cha uovu. Neno lolote ambalo Mungu analisema usilifanye, ukilifanya matokeo ya hicho ulichokifanya tunakiita uovu. Mungu ameagiza matunda ya kila mti wa bustani unaweza kula mama, matunda ya kila mti katika bustani unaweza ukala Adam. Matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya Adam, matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya Hawa. Matunda ya mti huu usile, ukila katika siku utakayokula utakufa. Kwa kutenda uovu huu, kwa kitendo cha kuuma tunda hili ambalo Mungu amelikataza, mama mwanamke anakubali kutumiwa kama wakala wa shetani atakayesababisha uharibifu wa mume wake. Akina mama mlioko hapa, akina mama mnaonitazama kila mahali katika ulimwengu huu, ni mambo gani ambayo unayafanya katika ulimwengu huu yanayosababisha mume wako akapate kukabiliana na uharibifu? Na kama wewe huna familia kaka, kama wewe huna familia dada, ni mambo gani unayoyafanya katika ulimwengu huu ambayo tunapoyatazama tunafika mahali tunasema wewe unasababisha uharibifu katika maisha ya mwanadamu mwenzako? Hawa, mwanamke wa kwanza kuzaliwa katika ulimwengu huu, baada ya kuliuma tunda anarudi katika bustani akimtafuta mume wake yuko wapi. Adam anapomuona mama Hawa akiwa ameshika tunda, anapomuona, ninachotafakari katika ubongo wangu ni kwamba angeweza kusema mama yangu. Awezaje kusema mama yangu wakati hajazaliwa? Akumbuke ya kwamba ana mama. Adam anakumbuka ya kwamba Mungu amewahi kuja katika bustani na kumwambia uzao wako wote wa binadamu wote watakaozaliwa katika ulimwengu huu watakuwa na mafanikio ya hali ya juu kama watabaki kuwa waaminifu. Amewahi kumsikia Mungu akisema ya kwamba mimi ninakupenda sana wewe Adam, mimi ninakupenda sana wewe Hawa. Amewahi kusikia Mungu akisema ninatoa shukrani, ninajitolea mimi mwenyewe shukrani ya jinsi ambavyo nimekuumba. Ninahitaji ukapate kuweza kuwa mwaminifu mbele zangu. Lakini Mungu anapokuwa amezungumza na Adam mambo yote haya, Adam anapokuwa akitazama upendo wa Mungu kwake, Adam anapokuwa akitazama shukrani ambayo alipaswa kuweza kuitoa kwa Mungu wake kwa zawadi ya mwanamke aliyemletea, Adam anapotazama jinsi ambavyo anapaswa kuweza kuwa mtiifu mbele za Mungu kwa sababu ya mahusiano yake na Muumba, akitazama kila kitu ambacho amepewa na Mungu, vyote anavyovitazama vinazidiwa na upendo kwa Hawa. Adam hakuona nguvu isiyo na kipimo ya Mungu iliyomuumba yeye kutoka katika mavumbi, ya kwamba nguvu hiyo hiyo inaweza ikatumika akaumbwa mwanamke mwingine kwa sababu huyu amechagua kufa. Badala yake Adam anasema katika moyo wake, ninakusudia nikapate kushiriki hatima ya mke wangu. Ikiwa mke wangu atakufa, mimi nami nitakufa pamoja naye. Hawa anampatia mume wake Adam tunda. Biblia katika mstari wa 6 Adam anakula tunda. Wanapokula tunda, ndugu zangu, kile kitu ambacho shetani alikuwa amekisema katika maisha yao. Aliwahi kuwa amesema katika maisha yao, Adam akiwa amekaa katika mti uliokuwa umekatazwa, amewahi kuwaambia, mtakapokula mtafanana na Mungu. Mtakapokula mtakuwa juu zaidi ya kile ambacho ninyi mpo sasa. Mtakapokula mtabadilika, mtapendeza, mtakuwa tofauti. Biblia haitaji ilichukua muda kiasi gani kati ya kitendo cha Adam pamoja na Hawa kula tunda kabla Baba wa mbinguni hajaja kuwatembelea. Biblia haitaji, lakini Musa aliandika kitabu cha Mwanzo anasema katika Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8, Biblia inasema wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea katika bustani wakati wa jua kupunga. Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone kwa kile kilichowatokea. Mungu anapoingia katika bustani, ndugu zangu, anakuja kuwaelewesha matokeo ya mlichokifanya ni nini. Katika ulimwengu huu kuna mambo unakwenda kuyachagua kuyafanya. Utakapoyafanya, ninapenda kukutangazia katika jioni ya leo, Mungu atakuja na atakuelewesha matokeo ya ulichochagua kukifanya. Baba wa mbinguni anazungumza na mama wa kwanza wa binadamu. Anamwambia Hawa katika mstari wa 16 wa Mwanzo sura ya 3, Hawa, hakika Hawa, nitakuzidishia uchungu wako Hawa, nitakuzidishia kuzaa kwako kwa utungu, utazaa watoto Hawa. Tamaa yako itakuwa kwa mumeo Hawa. Adam atakutawala kwa sababu umeliuma tunda Hawa, kwa sababu umekuwa binadamu wa kwanza kutokunitii mimi. Utavuna ulichopanda, utavuna ulichopanda. Hawa, huzuni ni zako Hawa, maumivu ni yako Hawa. Hakutakuwa na uwiano wa tamaa, hakutakuwa na uwiano unaolingana katika mamlaka kati yako wewe na mume wako. Utatafuta mshahara wako ukapate kuwa sawa, lakini mshahara wako hautalingana. Utatafuta kufanana na mume wako katika jamii, lakini hautafikia, kwa sababu hiki ulichokitafuta matokeo yake wewe umepanda huzuni katika familia yako, wewe umepanda maumivu, wewe hautakuwa na uwiano na tamaa na mamlaka katika maisha yako na mume wako. Mungu anapokuwa amezungumza na Adam, anageuka, anapozungumza na mama, anamgeukia mume wake Hawa. Adam, mstari wa 17, Adam, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, kwa kuwa hukuamini ya kwamba nina uwezo wa kukuletea mwanamke mwingine. Adam, kwa kuwa umekula matunda ya mti ambao nimekuagiza nikisema usiale. Adam, matokeo ya ulichokifanya ni zaidi ya kinachokwenda kutokea katika mwili wako kama ambavyo kitatokea katika mwili wa mke wako. Mungu anamwambia Adam, ardhi inayokuzunguka imelaaniwa kwa ajili yako Adam, kwa uchungu utakula mazao yake ardhi yako siku zote za maisha yako. Adam, michongoma Adam, pamoja na miiba itakuzalia, utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, umavumbi wewe, mavumbini Adam. Umesababisha wote watakaozaliwa nawe wakaipate uzoefu wa mauti. Adam, umekula tunda la mti nilioukataza. Matokeo ya kula kwako tunda hili ni haya Adam, ardhi imelaaniwa Adam, na imelaaniwa kwa sababu ya kitendo chako. Ndugu zangu, ninapenda kuambia kitu fulani kuhusiana na hili fungu. Wewe kama mzazi katika maeneo haya, kuna mambo ambayo unayafanya ambayo ni makosa. Na makosa unayoyafanya mzazi yatarithishwa kwa watoto wako utakaowaacha katika ulimwengu huu, kwa sababu umechagua kutokumtii Mungu wa mbinguni. Tafadhali, unapofanya lolote katika ulimwengu huu, kumbuka ya kwamba nyuma yako uko msururu wa watu watakaozaliwa baada yako. Kwa bahati mbaya sana, matatizo unayowaachia watoto wako wakati mwingine yanakuwa yameweka mizizi mirefu kiasi ambacho matatizo hayo yanakwenda zaidi ya watoto wako wa kuzaa, yanakwenda kwa wajukuu, yanakwenda kwa vitukuu. Angalia sana nini unachokifanya unaposhindwa kumtii Mungu. Adam, kwa sababu umekula tunda la mti niliokataza, utakula mazao ya ardhi kwa uchungu. Ardhi ilizoea kuzaa matunda mengi kwa kupandikiza kidogo, lakini sasa utapandikiza sana, utavuna kidogo. Adam, muda wa kula kwa uchungu wako itakuwa siku zote za maisha yako. Hili ninalokuambia sasa Adam, halitakuacha mpaka utakapolala mauti. Utakula mboga za kondeni, kwa jasho la uso wako utakula chakula, na hata baada ya matatizo yote yatakayokupata katika ulimwengu huu Adam, wote watakaozaliwa nanyi wawili watalala mauti. Mavumbi Adam, mavumbini Adam utarudi. Napenda kufika mahali niweze kutaja habari za suluhu. Nini Adam afanye? Nini Hawa afanye? Kila mmoja wenu aliyekaa mahali hapa, kila mmoja wenu anayenitazama popote katika ulimwengu huu, ninapenda kukuambia ipo siku utakutana na shida. Na katika siku utakapokutana na shida, shida itajaribu kukuelekeza katika hali ya kutokumtii Mungu. Kuna namna mbili ambazo ninapenda kupendekeza kwako siku utakapokutana na shida, nini ufanye? Namna ya kwanza ni namna ambayo unaweza ukaifanya kama kitu ambacho ni cha muda mfupi. Jifunze shida ana tabia zipi. Jifunze tabia alizo nazo, ukachague kuepuka kilicho chini ya mwamvuli aliyoubeba shida. Kwa mfano, ikiwa utakutana na shida, amekuja mbele zako, amekukabili, anasema sasa umaskini unakwenda kuingia katika familia yako, cha kufanya, fanya kazi upate angalau chakula kitakachokuweka hai katika ulimwengu huu. Kama wewe ni mzinzi katika ulimwengu huu, hata kama wewe haujazoea kusema neno lake Mungu, jaribu kuangalia, jifunze magonjwa yanayotokana na zinaa. Woga, labda woga utakusababisha uachane na uzinzi. Lakini ndugu zangu, kama wewe ni mwizi, nenda kajifunze athari za wizi, nini kinawatokea wezi. Labda kwa kuelewa kwako ya kwamba wizi maathari zake ni hizi, unaweza ukanusurika katika matatizo yanayotokana na wizi. Njia hii katika darasa tunaita temporary method. Njia hii ni njia ya muda mfupi, lakini ninapenda ukapate kuweka mawazo yake na mawazo yako katika njia ninayokwenda kupendekeza, njia ya pili. Ndugu zangu, njia ya pili, elewa Kila changamoto anayokutana nayo binadamu katika uso wa dunia, kila changamoto, kila tatizo limezaliwa na yule mtoto aliyeuingilia ulimwengu huu kupitia kwa wazazi wetu, jina lake shida. Kila tatizo chanzo chake ukijaribu kuangalia linatoka wapi, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma. Kuuma tunda, kushindwa, kukataa kumtii Mungu wa mbinguni. Lakini ndugu yangu, usidhani ya kwamba matatizo yote yanayokupata katika ulimwengu huu yanatokana na kila alichokifanya mama, bibi yetu wa kwanza katika familia ya binadamu. Elewa ya kwamba hata leo mambo unayoyachagua wewe hata leo unasababisha tuendelee kuwa na shida katika ulimwengu huu. Na kwa sababu hiyo, cha kwanza ninachopendekeza ukapate kukifanya, sikiliza sauti ya Mungu anapozungumza na wewe. Sikiliza sauti ya Mungu anapozungumza na wewe. Njoni, Mungu anasema tusemezane. Njoni tusemezane, anasema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa dhambi zenu nyekundu kama bendera, Baba Mungu anasema dhambi zenu zitakuwa kama sufu. Sikiliza anachokisema Mungu. Shida tulionayo katika ulimwengu huu, mambo yanayotukimbiza katika kutafuta chakula, mambo yanayotukimbiza katika kutafuta mali, mambo yanayotukimbiza katika kutafuta vitu ambavyo tunadhani vitaweza kutuletea furaha pasipo kujali kumtii Mungu. Tunaposhindwa kumsikiliza anachokisema Mungu, shida ni sehemu ya maisha yetu. Mlioko hapa, kama hamjawahi kuwa na mazoea ya kumsikiliza Mungu kwa kulisoma neno lake siku kwa siku, ninakuomba unapotoka katika jioni ya leo, nenda ukaanze kusoma maandiko matakatifu, kwa sababu unaposoma Mungu anazungumza na wewe kupitia katika Biblia. Nenda kamsikilize sauti yake Mungu anapozungumza na wewe. Ninapendekeza katika jioni hii ya leo ya kwamba Adam alipokuwa ametembelewa katika jioni hii na huyo Mungu ambaye alikuwa ameshuka katika bustani, Adam pamoja na Hawa baada ya kuliuma tunda, waliposikia sauti ya nyayo za Mungu zikitembea katika bustani, wanachokifanya walichokuwa hawajawahi kukifanya, Biblia inasema walijificha. Pendekezo ninalolitoa katika jioni ya leo, pamoja na kwamba baba yetu wa kwanza, mama yetu wa kwanza alijificha ili Bwana asimuone. Wewe unapopata changamoto, wewe unapokutana na shida, usijifiche mbele za Mungu, kwa sababu ukijificha unarudia historia ya kile walichokifanya baba na mama yetu wa kwanza. Katika Warumi sura ya 3 mstari wa 23, Biblia inasema wote tumefanya sisi binadamu dhambi, kila mmoja wetu tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Katika kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 28, kwa sababu tumepungukiwa na utukufu wa Mungu, kwa sababu tunakutana na shida tusizoweza kukabiliana nazo, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, Biblia inasema nitawapumzisha. Na ndugu zangu, katika kitabu cha Luka 18 mstari wa 13, unapoacha kujificha mbele za Mungu, mwambie Mungu, niwie radhi Mungu wangu, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe. Yuko tayari kukusamehe. Ninapenda kukupatia pendekezo la mwisho ya kile ambacho ungekifanya kama utakutana na shida. Wengi wetu tuliokaa hapa, wengi wetu tunaotazama katika runinga popote, katika YouTube, wengi wetu kwa sababu ya alichokifanya mama yetu wa kwanza, kwa sababu ya alichokifanya baba yetu wa kwanza Adam pamoja na Hawa, siku zote tunapokutana na shida, tukaingia katika matatizo aliyotuletea shida, tunalaumu. Tunamtafuta nani kati yetu aliyenisababisha nikapate kuweza kuwa na hali hii mbaya nilionayo. Pendekezo langu, usimlaumu binadamu mwenzako yoyote yule kwa shida zinazokuhusu wewe. Usimlaumu binadamu mwingine kwa sababu kitendo cha kulaumu mwingine kwa sababu ya matatizo yako, kitendo hicho kinakufanya unapoteza muda, unapoteza wakati wa kushughulika na namna gani ukapate kuweza kutoka katika matatizo. Na kwa sababu hii, mtazame Yesu. Katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 29, Biblia inasema, mtazame Yesu mwana kondoo wa Mungu anayeichukua dhambi ya ulimwengu. Mtazame yeye. Mtazame. Kwa sababu kwa taarifa yako, unapomtazama Yesu, ana ufunguo wa majibu ya kila shida atakayokutana nayo binadamu, pasipo kujali shida hii inakupata katika akili yako, pasipo kujali shida hii inakupata katika mwili wako, pasipo kujali shida hii inakupata katika jamii inayokuzunguka, pasipo kujali sababu yoyote ile utakayoweka katika orodha. Yupo tayari huyu Yesu kuchukua matatizo yako. Na ndugu zangu, Yesu ndiye jibu la shida ulio nayo. Yesu anakuambia, mimi ndiye njia, mimi ndiye kweli, mimi ndiye uzima. Kwa sababu mwisho wa shida yoyote utakayokutana nayo katika ulimwengu huu ni kulala mavumbini. Yesu anasema, ukichagua kutembea pamoja nami pasipo kuwalaumu binadamu wenzako kwa kile ambacho wamekifanya ili wewe ukapate kuumia, ukichagua kutokulaumu, Yesu anasema mimi nitakupatia uzima. Katika jioni ya leo, ndugu zangu, nilipolianza somo hili, nimejaribu kutaja shida na nikasema shida tulionayo wanadamu, ukirudi nyuma mpaka mwisho wa mahali shida zilipoanza, utakuta mama yetu wa kwanza akiliuma tunda kutoka katika mti ambao Baba Mungu aliyewaumba alisema, ninawafahamu, msile katika huo. Katika jioni ya leo nimejaribu kupendekeza katika maisha yako ya kwamba matokeo ya kitendo cha kuuma tunda ambalo walikuwa wamelila watu hawa wawili wanadamu, baba na mama yetu wa kwanza, matokeo tumeyaona. Tunaishi kwa shida, tunaishi kwa tabu, tunakula chakula kwa jasho. Na katika jioni ya leo nimependekeza kwako, ikiwa utasahau kila kitu nilichokisema, usimlaumu mtu kwa kile kinachokupata. Badala yake ruhusu Yesu akapate kuweza kufanya badiliko katika maisha yako. Kwa kifupi, fanya jambo moja katika maisha yako katika jioni ya leo. Jambo moja ninalokuomba ukapate kulifanya ni hili, ili ukapate kuweza kupata suluhu ya milele unapokutana na shida katika ulimwengu huu, ili ukapate kuweza kupata suluhu isiyo tu ya muda wa hapa duniani kabla haujaingia katika mavumbi, kama Yesu atakuwa hajaja, ili ukapate kuweza kupata suluhu, jambo moja tu, mtii Mungu. Mtii Mungu. Mtii Mungu. Utakapomtii Mungu utakuwa salama. Utakapomtii Mungu, ndugu zangu, napenda kukuambia ya kwamba uhusiano ambao Adam baba yetu wa kwanza, Hawa mama yetu wa kwanza alikuwa amesababisha ukapate kuvunjika kati yangu mimi na baba yangu wa mbinguni, uhusiano huo utarudi kwa sababu umechagua kumtii yeye. Wangapi katika jioni ya leo nasema siwezi peke yangu kukutii wewe Mungu wangu. Siwezi peke yangu. Ninahitaji nguvu kutoka katika kiti chako cha enzi, nguvu kutoka kwako wewe unayenifahamu mimi Mungu wangu. Ninahitaji unisaidie nikaweze kukutii. Unaweza ukanyanyua mkono wako wa kulia. Wale wanaosema Mungu tusaidie tukapate kukutii wewe, unaweza ukanyanyua mkono wako wa kulia. Asante sana wewe uliyenyanyua katika viwanja hivi. Asante sana wewe uliyenyanyua mkono wako katika mahali popote katika dunia unaponisikiliza. Na sasa ninapenda kila mmoja wetu akapate kuweza kusimama katika miguu yake. Simama katika miguu yako ninapotoa ombi la kile ambacho ninatamani kikapate kuweza kuwa sehemu ya maisha yako. Tuombe. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu umetupatia akili. Tunakushukuru kwa sababu tumekuja mbele zako tukanyanyua mikono yetu ya kuume ili tukapate kuchagua kukutii wewe kuliko kumtii mwanadamu mwenzetu, kukutii wewe Mungu wetu badala ya kumtii shetani. Wale wote ambao wamesimama katika miguu yao katika jioni ya leo, pasipo kujali wapo ndani ya kanisa, pasipo kujali walianza lini safari pamoja nawe, ninawakabidhi kila mmoja mkononi mwako, ukampatie uwezo kutoka katika kiti chako cha enzi, uwezo wa kutii sauti yako. Jioni ya leo wako kati yetu watu ambao hawakufahamu, ndio mara ya kwanza wanafika na kusikia maneno ya namna hii. Hawa nao ninawakabidhi katika mkono wako na kuomba ukawasaidie wakaanze kuisikiliza sauti yako. Uwatie nguvu wakapate kuzungumza nawe. Badilisha maisha ya kila mmoja wetu katika jina lake Yesu. Amen.